Yes, bana, karibu mwana michezo, tuzungumze kandanda kupitia mic bora kabisa za Cawabe Media. Mimi naitwa Ramake G nikiwa na ndugu yangu Mbuku wa soka Hamis Kabo. Uko vizuri kaka?
Rama KG.
Jini sina shamba.
Mwanangu kabisa Rama. Rama mshikaji wangu sana.
Familia.
Combination yetu inatembea mwanangu, yani Kawabe mwanangu, combination yetu
Hii kaka, nitakapoenda mimi nipo na wewe.
combination moja ya kinyama sana. Na combination zangu hizo. Hizo combination huwa nikifanya interview huwa na lazima niende.
Lazima na of course.
Niambie mwanangu, karibu sana.
Kwa bwana, tuanzie hapa. Kuna hili sakata la Iriza ambalo limeletwa na Jayrutty. Lakini watu ambao wanafanya haya mambo ni kama wanatengeneza uhasama fulani ama mtafaruku kati ya Mo Dewji na Jayrutty. Wewe unadhani ni shida ni nini? Ukipiga picha yako ukiangalia, kwa nini watu wanafanya hivi? Kuna ajenda gani hasa kubwa ambayo inapelekea hizi sintofahamu zinaanza kuibuka?
Kwanza tusikitike Rama.
Ni huzuni.
Na kweli kweli maskini akizoea tabu ni ngumu sana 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 kuishi maisha ya kifahari. Maskini
Akizoea tabu ni ngumu sana kuishi maisha ya kifahari.
kwa sababu yeye alishajizoelea zake kushinda na njaa, alishajizoelea zake maisha magumu mpaka ahangaike atafute hela kwa ugumu ndio ale, sijui vizuri. Ila akianza kupata hela vizuri, akaanza sasa kula vinono, maisha yanaenda smooth kabisa, lazima tu atakumbuka kule ambapo alipotoka. Nimemisi ugali na dagaa, sijui vizuri,
Tena wakukaanga tu wasitiwe chochote.
wakukaanga. Ngoja nipite Uswahilini pale nenda nikanunue vimiguu vya kuku.
Anakumbukia.
Wewe mwanangu nilikuwa nakula mwanangu vikacholi. Umeelewa vizuri? Kisha kuwa anakumbuka huko. Hiyo ni shida. Sometimes unapaswa ku move on, kuendelea na maisha yako. Nafikiri hichi ni kitu ambacho Simba wanapaswa sasa kukiapply. Katika vitu ambavyo vinanichanganya na huwa sivielewi, yani inakueje neema imeshukia klabu yenu alafu nyinyi hao hao mnataka kuifukuza? Yani hicho ni kitu ambacho huwa kinaniumiza kichwa mpaka kesho kutwa, mimi huwa sikielewi. Mimi najiuliza, yani kwa nini watu wanampiga vita Mo Dewji? Kwa nini watu wanampiga vita labda Jayrutty? Yani kwa nini wanagombana? Yani kwa nini wagombane? Si mna vizuri?
Yaani watu wanataka kugundua nini hapo katikati?
Yani kuna nani ananufaika? Nani ananufaika na huu ugomvi? Yani nani yani Jayrutty na Mo Dewji labda wakirumbana, labda mtafaruku ukiwepo pale kwa ajili ya kuweka fedha zao kwenye klabu ya Simba, nani anafaidika na huu ugomvi? Alafu kwa nini baadhi ya watu wanashadadia ugomvi? Kwa nini watu wasishauri kuhusiana na amani? Yaani kwa nini kusio kuna amani kati ya Mo Dewji na Jayrutty ambao wote malengo yao ni kuifanya Simba Sports Club kwenda wapi? Kwenda mbele, kwenda juu zaidi. Kwani nikuulize wewe Lama, malengo ya Jayrutty ni yapi?
Ni kuipa thamani Simba kama vile magari, ukiona jezi kali, klabu na kibrandi inakuwa zaidi.
Malengo ya Mo Dewji ni yapi?
Na yeye mwenyewe aliwahi kusema kwanza anataka kombe la klabu bingwa barani Afrika, Simba iwe juu kule kileleni.
Kwa picha kubwa ukimsikiliza Mo Dewji anataka kuifanya Simba Sports Club kwenda next level. Ukimsikiliza Jayrutty anataka kuifanya Simba kwenda next level.
Jayrutty.
Sasa kama hao watu wana nia njema na Simba, kwa nini wagombane? Na kwa nini watu wengine huku nje washadadia hawa kugombana? Na kwa nini wasiwe sehemu moja ya kuifanya Simba Sports Club kufikia malengo yake na kuchukua labda mataji makubwa? Kuna kitu hakipo sawa. Yaani mimi kuna kitu kinaniumiza kidogo kichwa yani. Yaani kwa nini ugomvi unasikia huyu sijui anampiga vita huyu, sijui anampiga vita huyu. Kwa nini? Mimi kiukweli Kwa nafasi ambayo nimeipata na kusogea karibu na baadhi ya watu wa Simba, umeona eh? Nilijaribu kudodosa dodosa baadhi ya vitu. Ukweli ni kwamba kuna baadhi ya watu wanachokonoa chokonoa, sio vizuri eh? Mo Dewji ama Jayrutty waondoke kwenye klabu ya Simba
Au mmoja atoke abaki mmoja.
au mmoja atoke abaki mmoja, aidha ni kwa manufaa yao, sio vizuri eh? Au kwa manufaa ya mtu mmoja mmoja, sio vizuri. Mimi kwenye issue kama hizi, Simba ni keki ambayo kila mmoja anatamani kuila, Simba Sports Club. Kwa kama ni keki ambayo kila mmoja anatamani kuila, mimi nilikuwa nafikiria kitu kimoja. Serikali ilipaswa kuhakikisha kwamba inatengeneza mfumo mzuri wa uendeshaji wa hivi vilabu. Sijui mla vizuri? Kwa sababu mdau namba moja wa michezo kwenye nchi yetu ni serikali. Sijui mla vizuri? Ili Simba na Yanga, tuseme Simba wafanye vizuri, ni lazima serikali iweke mkono wake katika kutengeneza system nzuri ambayo itatoa fursa ya hii klabu kuendeshwa vizuri kisasa na haya malumbano malumbano ya nje mpaka kupelekea migogoro na kupelekea timu kutokufanya vizuri, sio vizuri, iondoke. Hii migogoro yote ifanye nini? Iondoke. Mdau namba moja wa kulinusuru hili ni serikali. Mimi nafikiri kuna kitu bado serikali haijakifanya kuhusiana na klabu ya Simba. Ikiwezekana pia na klabu ya Young Africans, ili kuondoa haya maneno maneno nje ya uwanja, ili kutoa fursa sasa kwa tajiri mmoja ama matajiri wengi kuwekeza pale na kuiwezesha timu kuweza kupata matokeo mazuri. Kaka, tuongee ukweli, inawezekana labda nia ikawa moja ya kwenu, wote mnataka labda klabu ifike mahali fulani, lakini mafahari wawili hawakai zizi moja. Hicho mimi ndo ninaweza nikawa na wasiwasi nacho. Inawezekana huyu ana interest zake na huyu ana interest zake. Kwa imekuwa ni ngumu kukutana katikati. Ndio maana inaletwa nini? Inaletwa migogoro. So kama wameshindwa labda kuelewana hawa matajiri wawili, basi itafutwe solution kuliko kuingiza Simba tena kwenye migogoro, kwa sababu watakaoumia sio hawa matajiri. Watakaoumia sio hawa matajiri, sijui Mo Dewji, sijui Jayrutty. Watakaoumia ni mashabiki wa Simba ambao ni msimu wa 4 hivi sasa unaelekea msimu wa 5. Taji la ligi kuu Tanzania bara imekuwa ni kitendawili kulipata. Angalau unaona msimu huu kuanzia dirisha dogo kuja huku mbele Simba imeimarika. Sio vizuri? Lakini katika hali ya Simba kuimarika, unaanza tena kusikia migogoro, wale ambao wanatoa fedha, wale ambao wanaiwezesha klabu kufikia kwenye malengo yake, eti wana migogoro. Kuna nini? Na kwa nini iwe hivyo?
Na mtu pia anatimiza ahadi zake alizozisema mwenyewe.
Yes. Kwa mfano Jayrutty kafanya kibaya kipi?
Nothing.
Jayrutty aliahidi kuhusiana na Irizar. Na kweli Irizar si hapo. Iwe used iwe nini, katimiza. Si unaona vizuri?
Sahihi.
Sasa kama wewe unahisi labda ile Irizar sio nzuri, hujaipenda, aya basi nenda kawanunulie wewe ambayo wewe unaona ni nzuri zaidi. Wewe ambao unaona hiyo sasa Irizar sio nzuri, labda nenda kawanunulie wewe. Lakini yeye katimiza. Sasa nongo inatokea wapi?
Mtu anafula hataki used.
Yaani sielewi. Yaani unajua kuna watu wengine wapo tu kwa ajili ya kuchokonoa chokonoa tu, kuchokoa chokoa tu.
Kutia shoti tu vitu vitokee basi.
Yaani kutiatia tu shot. Hawapendi kuona labda Simba imekaa imetulia inafanya mambo yake, na mwisho wa siku kwa ajili ije ifanikiwe. Yaani kuna watu wamekaa hivyo. Hawa watu ni wakupigwa vita sana, mimi sikufichi. Hawa watu ni wakupigwa vita sana. Yaani mashabiki wa Simba, ili wasirudi kule walipotoka, ili wasirudi kule walipotoka, hawapaswi kabisa kuwapa nafasi hawa watu ambao wakatengeneza matabaka kwenye klabu yao, kwa sababu mashabiki wa Simba hawapati umni. Wao kitu ambacho watakachokipata ni furaha. Sasa kama wanataka kuzomewa kila siku na mashabiki wa Yanga kwamba wao kila siku ni watu wa kusindikiza tu, hawachukui ubingwa wowote, waendelee kuentertain hii migogoro ya kipuuzi ambayo haina maana. Tajiri, watu wanalilia matajiri. Kaka, mpira wa miguu unaendeshwa na matajiri, mabosi wenye hela. Mpira wa miguu sio watu maskini. Hii nakwambia kwa herufi kubwa. Mpira wa miguu ukiwa maskini huwezi kudrive, huo ndio uhalisia. Maskini always ni watu wa kupiga piga kelele, porojo na kushangilia tu, lakini sio kuendesha, kwa sababu mpira ni gharama, mpira ni gharama kwelikweli. Tuongee ukweli. Unataka kwenda kushindana na Mamelodi Sundowns, huwezi tu kuchukua tu mchezaji from nowhere tu kwenda kushindana na Mamelodi Sundowns. Unataka kwenda kushindana na Al Ahly, huwezi kuchukua tu mchezaji from nowhere kwenda kushindana na Al Ahly. Yaani yale mashindano makubwa huwezi kuchukua tu mchezaji tu mtaani tu umemuokota kwenye ndono na kadhalika ukataka aende kushindana kwenye mashindano ya kimataifa.
Pesa.
Ni uwekezaji, ni fedha. Kwa nyinyi mnapata matajiri, badala mwashikilie kwa mikono miwili, mnaanza kuwapiga majungu wagombane. Mwisho wa siku wakiondoka, mnaanza tena kuhangaika, mnaanza kulialia, mnaanza kushikana uchawi. Nani aliwaroga?
Kabla watu waachane nao kwa muda basi. Tuanze hata kimataifa tuzungumze mali matatu.
Ya ajabu sana. Yaani sijui hii nchi bwana, yani sijui vilabu vina matatizo gani sijui. Pakiwa pametulia wana migogoro yani
Hakuna ambacho kitu kitafanyika afu kisilete taharuki.
kisiwe taharuki yani ni nini? Kitu kizuri kelele, kiwe kibaya kelele.
Kwa sababu hili swala la gari mimi naona ilibidi tu watu wapongeze basi maisha yaendelee.
Maisha yaendelee yani bwana, safi, maisha yaendelee.
Kwa sababu ni kitu kizuri. Ahadi umetimiza.
Ahadi umetimiza, uliahidi.
Kutoka mtu tairi limechakaa.
Vitu vya hovyo yani mambo ya ajabu. Yaani Uswahili roho mbaya tu.
Tairi limechakaa. Ikapigwa picha ya kinafiki ile.
Ujinga mtupu. Yaani ni mambo ya ajabu. Yaani mimi sijui, ujue yani bwana aisee, na aliyetoroga sisi wa Afrika
Apunguze kidogo.
amefariki.
Au hayupo.
Amefariki na kaburi lake inawezekana sasa hivi limeota na ndii.
Au lipoli halijulikani kama ndio liko Kabwe bwana, sawa.
Nyasi halijulikani lipo. Si.
Mimi nadhani tuzungumze kidogo. Few days to go tunakwenda kuyashuhudia mashindano ya kombe la dunia, moja ya mashindano makubwa zaidi duniani kwa sababu yana vikutanisha ama yanazikutanisha nchi ambazo zimepita kwenye mchujo kadha wa kadha, then wanakwenda kugombea kombe moja la dunia, ambapo nchi itakayopata hii ni moja ya heshima kubwa sana, kubwa mno.
Sana. Sana.
Sawa, tuzungumzie kwa na bingwa mtetezi ambaye yuko nao sasa hivi ni Argentina.
Ya Argentina.
Sawa, tuzungumzie kwa upande wa, mimi nataka kumfahamu Kabwe bwana. Kabwe tunamfahamu. Ulaya yeye ni Manchester United.
Manchester.
Moja ya timu ambayo inongwa sana. Namuomba Mungu kabla sijafa nishuhudie kibeba ubingwa, japo sio timu yangu.
Tajuta. Tajuta.
Sawa, nataka kujua pia kombe la dunia upo wapi? Ukiachilia mbali klabu za Kiafrika, nini I mean, mataifa ya Afrika. Ama wewe upo Afrika kwa ujumla moja kwa moja?
Yaani kombe la dunia tabia zangu mimi ni za kihuni.
Kwa maana
Kombe la dunia nina tabia za kihuni. Yaani ninapenda penda sana. Yaani timu nyingi ninazipenda penda.
yaani wewe una timu nyingi nyingi huko.
Hey, yaani kuna muda naweza tu nikapenda tu timu kwa sababu napenda sana burudani inaonyeshwa.
Una enjoy ya timu itacheza vizuri wa hiyo ya kwako.
Yaani na enjoy football yani. Kabisa, yani nikiona mbinu hata kama timu hiyo siipendi, lakini nikiona uwezo wa kimbinu mwalimu anaofanya, wachezaji wanavyocheza pale uwanjani, kuna muda yani najikuta tu nafurahia. Lakini ukweli ni kwamba timu mbili mimi ambazo nimekuwa nikizisupport kwa muda mrefu sana, timu hizi mbili kidunia, ukiacha Tanzania, ni England na Ureno,
Portugal.
Portugal. Hizo ni timu ambazo mimi kiukweli nimekuwa nikizishangilia kwa muda mrefu sana sana, yani nimekuwa ni
Na safari hii upo hapo hapo.
nazipenda, yani always ni mtu ambaye mimi England natamani siku moja waweze kupata mafanikio England, niaone mafanikio wakichukua World Cup, wakichukua Euro. Nakumbuka 2020 walilikosa mbele ya Spain, si ndio? Umeona, roho mimi iliniuma sana, iliniuma sana kwa sababu natamani siku moja nione mafanikio ya England. Kwa nini? Kwa sababu ni ligi ambayo ni nchi ambayo ina ligi ambayo mimi naipenda. Ni nchi ambayo ina timu ambayo mimi naipenda. Simulia vizuri eh? Ni nchi ambayo imenifanya mimi nikaupenda mchezo wa mpira wa miguu kwa mahaba mazito sana. Kwa hiyo ndoto yangu mimi ni kuiona England siku moja ikichukua haya mataji makubwa. Na bahati nzuri wamekuwa wakiproduce wachezaji wengi wazuri. Tunaona wakina Jude Bellingham, muone Morgan Rogers, tunaona sasa hivi wameongezeka wachezaji wengi bora kina Kobbie Mainoo, muone kwenye kikosi wako wakina nani, Harry Kane, sio vizuri eh? Lakini kama haitoshi Ollie Watkins, umeona wana wachezaji wengi ambao unaona kabisa ni group la wachezaji ambalo wakienda nalo kwenye mashindano makubwa kama World Cup na Euro wanapaswa kuchukua kitu. Kwa ndoto yangu mimi ni kuwaona England wakichukua hili taji la dunia. Lakini ndoto yangu nyingine ni kuwaona Ureno, Portugal wakichukua ubingwa wa dunia. Sio vizuri. Wakati Ureno wanachukua ubingwa wa Euro, timu yao ilikuwa ya kawaida kabisa. Nakumbuka goli linafungwa na Eda, mwamba mmoja alikuwa na rasta hivi, sio vizuri eh? Piga mashine moja ya finali hiyo Ureno na Ufaransa. Hiyo nakumbuka Ureno ilikuwa ya kuungaunga. Hata hiyo hatua ya mtoano iliingia kwa njia ya best loser. Sio vizuri. Ukumbi mzima napiga kelele mwenyewe, watu wananiona huyu mpuuzi nini huyu? Watu wanaipenda Ufaransa vibaya, wewe chizi nini huyu?
Unapiga kuhusu Ureno.
Mimi na Ureno yangu, afu Cristiano Ronaldo ndo kawaka kinyama, lakini mwisho wa siku kuelekea fainali akaumia. Mwisho wa siku akaungana na kocha alikuwa ni Andre Santos kwenye eneo la benchi la ufundi, wakaanza kuwaelekeza wachezaji. Mwisho wa siku Ureno akachukua Euro. Ile ilikuwa ni furaha yangu ya kwanza. Furaha yangu ya pili ni kumuona mbuzi GOAT Cristiano Ronaldo akinyanyua taji la dunia. Cristiano Ronaldo mimi nimeanza kumuona akiwa anaanza karia yake, anakuwa star wakati mpaka anakuwa star mkubwa wa dunia, na hivi anaelekea kumaliza akiwa na umri wa miaka 40. Mimi Cristiano Ronaldo nimemuona hivi. Sintofurahi kumuona Cristiano Ronaldo anamaliza karia yake akiwa hajachukua taji la dunia kama ilivyokuwa Lionel Messi. Lionel Messi nilimuona wakati anaanza mpaka anamaliza. Nilitamani sana Lionel Messi la Pulga akiwa na Argentina achukue Copa America, akachukua. Nilitamani sana Lionel Messi achukue ubingwa wa dunia, akachukua. Kwa ndivyo ambavyo ninavyotamani timu yangu mimi ya Ureno, England, zote nizione zikichukua ubingwa huu wa dunia. Kwa England kutokana na ligi yake, timu yangu Manchester United ipo pale, ni nchi ambayo naifuatilia sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Lakini kwa Ureno Cristiano Ronaldo, na ni timu yangu naipenda, naifuatilia, natamani nione wakichukua World Cup.
Mmoja mchezaji ambaye anakuhusudu zaidi ni Ronaldo kwenye mashindano ya safari hii, ama kuna wapo wengi kama ambavyo ulizungumza kwenye upande wa timu?
Wapo wengi. Kwa mfano kama Ureno tu yenyewe pale kuna Vitinha, Joao Neves, kijitu kifupi hivi kidogodogo kinapiga kazi kweli kweli, Joao Neves, lakini Nuno Mendes, umeona Diogo Dalot, upande ule pia yuko Nelson Semedo, afu kuna fundi mmoja mnyama kabisa huyo Bruno Fernandes. Huyo Ureno, huyo the MVP.
The MVP, malizia basi hivyo.
Huyo Ureno ujue mapenzi yangu yapo kwenye vitu vingi Ureno.
Kuna wanao kutoka England pale Manchester United.
Ukiacha mbuzi GOAT Cristiano Ronaldo, kuna Bruno Fernandes, si unaona vizuri? Kuna Bernardo Silva, Joao Neves, Vitinha.
Sasa kabla
So wana kikosi fulani hivi amazing, si unaona vizuri? Rafael Leao, umeona wana wachezaji wengi ambao ukiuhalisia ukiangalia Ureno unaona kabisa World Cup hii hapa mbele. Kwa hiyo ukiacha Cristiano Ronaldo, Bruno Fernandes, nataka niangalie mwendelezo wake baada ya kutoka ligi kuu ya England ka perform kwa kiwango kikubwa sana. Vipi kuhusiana na World Cup? Nataka nione
sawa, surprise package kwako wewe ni ipi kwenye timu zote?
surprise package kwenye mashindano ya World Cup msimu huu 26. Ni nchi gani? Hey, surprise package. Hey, Ivory Coast.
Hapo tu.
Yes. I trust Ivory Coast.
Umeamua kubaki Afrika.
Nimeamua kubaki Afrika. I trust Ivory Coast kama umfuatilia mechi zake zote tatu.
Wameshinda za kirafiki, lakini wana bonge moja la timu. Bonge moja la timu. Evan Ndicka, sibula vizuri eh? Guela Due, yes. Franck Kessie kwenye eneo la kiungo, Amad Diallo, Yan Diomande, I say wana bonge moja la timu. Yaani nikipigia picha hivi Ivory Coast, nikiangalia ilivyo, kuna kitu inani promise.
Unaona kabisa hata nusu tuna wanafika.
Yes, na juzi nilikuwa naangalia mechi ya kirafiki walicheza dhidi ya Ufaransa. Namna ambavyo walivyocheza kiukweli, walinivutia sana. Ni surprise package. Pengine wanaweza kwenda kuishangaza dunia. Mark my words. Surprise package kwenye mashindano ya World Cup 2026 ni Ivory Coast, Cote d'Ivoire.
Cote d'Ivoire.
Kwangu mimi naamini hawataishia kwenye hatua ya makundi wala hatua ya 16 bora. Mimi naamini wataenda kuvunja rekodi nyingine ambayo hawakuwahi kuiweka huko mwanzo.
Shukrani sana kaka.
Asante sana.